Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons pamoja na AUNT Ezekiel tena kwa mara nyingine.
Tena. Okay.
Bwana, yaani Romy Jons bwana anapendaga kukuza mambo. Romy Jons bwana ameweza kuja kucomment kwa Juma Lokole baada ya kutoka kwa AUNT Ezekiel. Amekichafua kwa AUNT Ezekiel, sasa hivi tena amehamia kwa Juma Lokole. AUNT Ezekiel naye akamfuata huko huko kwa Juma Lokole.
Okay.
Swala ni moja lile lile la AUNT Ezekiel kusema jambo la Baba P na Mama P.
Sawa.
Kesho wakina Olpa pamoja na mume wake wana uzinduzi.
Aweza akakosa
Wana uzinduzi wa nini? Classic suit.
Classic mitindo, classic suit.
Mitindo classic suit, au sio? Sasa AUNT Ezekiel anasema hawezi kukosa sana kwenye hilo jambo, na anasema tutakutana Sinza mapema sana. Romy Jons akaja akasema kwamba utaenda na Kusa, lakini AUNT Ezekiel akasema hapana, Kusa atakuja na Ruby.
Okay.
Kusa atakuja na Ruby. Sasa Juma Lokole akaja akasema mmegundua kama napendaga sana haya mambo eh? Anasema swali mwenzie jibu. Romy Jons akaja akasema washagombana maskini ya Mungu.
Nani sasa?
Kusa na AUNT Ezekiel.
Ruby. Ruby na Kusa au?
AUNT Ezekiel yani na Rub, na nani, AUNT Ezekiel na mume wake kwamba washagombana maskini wa Mungu, ndio maana anasema
Okay. Atakuja na Ruby. Kwa maana yake hawaelewani sasa hivi.
anakuja na ex wake.
Kwa hiyo wameshagombana, maskini wa Mungu sasa hivi.
Romy Jons akaja mjinga sana.
Maskini wa Mungu ameshagombana.
Eti wameshagombana maskini wa Mungu. Lakini AUNT Ezekiel akaja akasema hapana, waje waimbe hata nyimbo moja. Hashtag kelele.
Kwa maana yake hatujagombana na Kusa, lakini tunachotaka sisi waje tuimbie hata nyimbo moja, kwa sababu washatoa kazi wakiwa pamoja, washatoa nyimbo wakiwa pamoja.
Ruby na Kusa.
Kwa hiyo wakituimbia kuna ni kelele au kuna nyimbo kama kuna nyimbo moyo wangu tembea na yule, yule alikuwa peke yake, lakini alikuwa anamwimbia Mwamba, umeona?
Ndio hii kelele.
Lakini washaimba kazi, kwa hiyo anasema kwamba hatujaachana, hatujagombana, kwa hiyo inabidi tu waje hata tuburudishe kwa nyimbo moja, kelele moja kwao, vitu kama vile. Mapenzi haya bana, shida kweli.
AUNT Ezekiel ipo serious. Inawezekana kweli wakaja wakawasiliana, bwana vipi, naona umeshapewa go ahead huko.
Sio mbaya, Yesu anakuwa anajua nafasi yake. Alafu anakuwa anajua udhaifu wa mume wake kwamba uko wapi huyu, najua tu hata kama akifanya hiki, sidhani kama kweli iko serious. Yaani anakuwa anajua kwamba anajua mtu anayeruhusu hivi, maana yake anakuwa anajua mwanaume aweza akachumua kwangu.
Huyu hapa anasema kwamba safi kabisa Romy Jons. Kwa sababu kwamba Romy Jons una ufala mwingi sana wewe. Kwa sababu kwamba Romy Jons unaga akili wewe. Kwa sababu kwamba AUNT Ezekiel hovyo. Kwa sababu kwamba Romy Jons ila wewe muda mwingine kwamba mnara unasoma no service eti.
Kwamba akili zake anazijua mwenyewe. Na ni mtu wa jokes yani. Ndio maana anasema kwamba hivi siku nikifa mtanikumbuka mimi, au mtakuwa mnakumbuka zile comment zangu, mtakuwa mnakumbuka vitu vyangu nilikuwa navifanya, mtakuwa mnakumbuka mambo fulani. Kwa hiyo naye pia imeshakuwa kama identity yake, anatambulika kwa njia hiyo, anatambulika kwa vitu ambavyo anaviandikaga, comment zake hizo za kuchekesha watu wanafurahi, siku inapita hizo.
Kwa sababu kwamba AUNT Ezekiel matani yake kama kweli yani. Kwa sababu kwamba Romy Jons nikiangaliaga majibu ya Romy Jons na alivyo kwenye jua kali, unaweza sema anaandikaga kwamba anaandikiwaga na Bibiana au jambo nini? Huyu hapa anasema kwamba Romy Jons ambapo anaonekana kwenye jua kali alivyo mpole.
Alivyo mpole mpole mle.
Na majibu yake ambavyo anali Tanzania anaandikiwaga na Bibiana. Kwa sababu kwamba posti picha tufaidi msambo anda huo.
Okay. Za nani?
Sijui nani hapa ameo.
Hapo si picha za nani? Za
Huyu hapa hivi yani yeye sawa. Amechukua comment hapa ya huyu kuna shabiki hapa sijui amekuja akasemaje. Sasa huyu hapa akaamua kwenda kumcheki kwenye
Kwenye page yake ya Instagram.
page yake Instagram, alafu akakuta pale kwenye profile kuna msambo wa hatari.
Okay. Kuna shape fulani hivi.
Sasa huyu hapa akaja akarudi huko akamwambia post picha tuone huo msago. Kwa kumbe watu huko wanajichunguzaga sana Instagram.
Watu ili wanajichunguzaga yani mtu akiona amecomment.
Ndio maana hata watu wengi sana wamejitolea pia Instagram.
Ya watu wengi wamekutania Instagram siku hizi. Alafu siku hizi mitandaoni ndo sehemu pekee mtu anaweza aka struggle na akapata mwanamke ambaye anamtaka. Akipambana unajua zile unaweza kumpata mwanamke ambaye unamtaka. Kwa sababu ndo huku huku alipo warembo ambao kuwapata sometimes inakuwa ni kazi mtaani, yeah.
Mtaani.
Mtaani utazurura sana. Yaani ni timing, ushinde iza kwenye masoko unasubiria akitokea hapa utapita naye, vitu kama hivyo. Lakini siku hizi mtandaoni kidogo unaweza kuokoa mtu ambaye unamtaka.
Huyo sasa kwamba anti, wewe anti utakufa kwa pressure ukimwona Ruby yuko na mmeo.
Kweli unashangaa ndo wanaingia moyo una unaanza kutetemeka. Ni kweli, ila basi tu. Ngoja nione.
Tutaenda kujuana nyumbani.
Tutajuana nyumbani. Kwa hiyo nyie jana uliniruhusu au ulisemaje? Naweza kwambia Ruby tutengeneze kiki, mimi nakupa hela, lakini kama jeshi kale kakali sidhani kama kanaweza kukubali. Kaweza kakaelewa kama jeshi kako serious na maisha sasa hivi akataki mchezo.
Sasa kwani wapi upepo nyie?
Kwanza kawapendi yani kashawachukia. Afu leo hii kaje katumike kuboost muziki wake kizembe, kuboost ngoma ya I Wish
Au mwingine anasema kwamba majibu yako Aunty Ezekieli yananiachaga hoi sana shangazi ujue. Ila mimi nakupendaga sana. Kwa sababu kwamba hawa watakuwa wamegombana kama ambavyo amesema Romy Jons. Kwa sababu kwamba Romy Jons mbona mchokoze sana wewe? Kwa sababu kwamba na dansa hata mmoja inabidi waje naye.
kwa kucheza.
Kama manake amemlenga Ali.
Mose Iyobo. Kwa hiyo aje wachezee. Mnenguaji, famous dancer anajiita yeye ni dancer maarufu duniani na Tanzania yote, East Africa kiujumla.
Kwa sababu kwamba Romy Jons yani utaenda mbinguni umechoka sana. Kwani Romy Jons ndo ana followers wengi kwa madansa?
Nani? Romy Jons?
Nani? Moziobo.
Mose Iyobo. Kwa bongo bongo hapa. Na nice anaweza kawa.
Hata duniani kama anavyosema au Afrika.
Wewe duniani kuna dancers wewe. Kuna dancer mtoto atuwafuatilie. Kama anavyojitaga Lukamba, yeye ni videographer, photographer ambaye ni star kuliko wote Afrika na ana followers wengi kuliko wote Afrika. Mtake msitake ndio hivyo sasa ameshajua. Ana followers wengi kuliko yeyote.
Ndio wana kina Shumima wanaenda narudi. Umejasa kwamba yo brother, nakukubaliki sana na makomenti yako. Kwa sababu kwamba Romy Jons wewe jamaa sijui akili yako ikoje yani. Kwa sababu kwamba Romy Jons mbinguni mbingu utaisikia tu. Kwa sababu kwamba yani Romeo Bwana. Kwa sababu kwamba ila wewe Romy Jons ni balaa. Romy Jons yote umeyataka wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui na maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.